Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Habari zenu jamani, habari zenu. Kwanza ningependa kuwashukuru nyote kwa kufika, kwa sababu tamko linatakiwa liwe tamko limetamkwa kweli kweli. Na hii inaonyesha jinsi gani nyinyi ni wachapakazi, kwa sababu wanahabari haina haja hata kuwaita muda mwingine. Lakini pia nawashukuru sana kwa kurespect tamko, na tamko hili yani I wish ingekuwaje, yani hata sielewi, lakini kiukweli ili kweli tamko na jinsi mlivyokuwa keen sana kutaka kujua eh? Nawashukuru sana. Nitasoma kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo nimekaa nimejiandaa na kuwafikiria nyinyi ili mpate kitu ambacho ni kweli ambacho nimekiandaa na ni kweli tamko au vipi? Kwa hivyo mkiniona nasoma msishangae, nimechukua muda wangu na kuandika hivi vitu kwa kuheshimu Watanzania, wapenda burudani, waandishi wa habari, wanasiasa, viongozi wote wa rika mbalimbali, wa nyanja mbalimbali na vijana wote mpaka wazee. Kwa hivyo mtanielewa kwa hilo. Okay. Nashukuru sana kuitikia wito wangu. Nawashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Tamko rasmi ndio hashtag kwa chochote ambacho utakuwa umesikia hata katika habari zenu ambazo mtakazokwenda kuzitangaza katika vituo vyenu vya habari. Tamko rasmi la Alikiba, hiyo ndio hashtag. Na bila kupoteza muda, basi ni vema tukaendelea kilichotufanyaje, kilichotuleta, si ndio? Leo nina mambo mawili matatu ya kuzungumza na nyinyi, ila kubwa ni hili la Alikiba Unforgettable. Alikiba Unforgettable ndio jambo kubwa sana ambalo limetuleta sisi wote hapa, lilofanya mpaka mimi nikawaita waandishi wa habari wa chapa kazi. Huenda mlikuwa mnajua ni gani au kitu gani cha ajabu Alikiba imekuwaje, maana si mambo ambayo nimezoea kufanya. Lakini inafikia wakati kuna mambo yanabadilika, inafikia wakati vitu vingine vina change, lakini vile na pia ni siku ambayo unajuaga watu wazee wa zamani wanasemaga mvua ikinyesha Mwenyezi Mungu anafanyaje? Dua yote inakubalika. Sisi ndio tuna believe hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo siku leo imebarikiwa. Siku ya leo imebarikiwa. Kwa hivyo ningependa kumtambulisha msanii member mpya wa Kings Music, mwenye kipaji cha hali ya juu, uandishi. Naposema uandishi namaanisha anaandika kweli. Uandishi na utunzi ni tofauti kwanza, si ndio? Nyie wana sanaa, waandishi habari, habari si ni sanaa? Yeah. Utunzi na uandishi ni tofauti. Umeelewa? Kwa jinsi ya kutunga ni idea ambayo utakuwa umeipata, umetunga, umetumia idea, lakini uandishi jinsi utakavyokuwa umepanga mashairi yako, jinsi ya kuyaandika. So ninachosema hapa ni kwamba vyote hivyo anavyo huyu bwana. Na melody vile vile, Christian Bella anasemaga yeye ndio king of melody. Tunakubali. Mimi mwenyewe namkubali sana. Mimi nakubali. Au nyinyi mkubali? Ha? Mimi nakubali. Kwa hivyo king of melody, lakini vile vile ukiwa king pia unakuwa na wafuasi. Unakuwa na wafuasi na watu ambao wanakusikiliza, eh? Yeah, kwa hivyo na imani Tommy ni mbaya wa melody, lakini vile vile Christian Bella tumpe heshima yake hasa katika uimbaji. Kwa hivyo ningependa usimame kidogo uwasalimie. Anaitwa Tommy Flavour. Makofi jamani, mpigieni. Leo nimemintroduce msanii mpya.
No, haina haja kuulili. Huyu hapa bwana. Karibu weka hapa. Mimi nimetaka asimame mumuone kwa heshima, sababu hawa waandishi wa habari hawa, Tommy nakwambia leo nakuchana. Hawa waandishi wa habari wakiamua wewe uendi kokote. Uongo jamani? Si mnamvizia tu Tommy aenda wapi? Kimvizia mnamchafulia mbali. Yaani Tommy ndugu yangu itabidi ubehave. Sawa eh? Lakini vile vile hawa ni watu muhimu sana kwetu. Watu muhimu sana kwetu na kiukweli tunawashukuru sana. Vile vile nitaomba msamaha kwa sababu unapigiwaga simu, kuna watu wengine wananipigiaga simu wananiambia bwana, mimi mwandishi wa habari sehemu fulani, lakini nitajuaje sasa? Lazima tukufuate sheria fulani ambayo kidogo hata nyinyi katika vituo vyenu vya habari mnavyo na imani mnavyo. Huwezi kumpigia tu mtu simu, labda unless labda ulinipa namba yako nikaisave, nitakuamini wewe ni mtu fulani. Lakini muda mwingine napokea simu kwa waandishi wa habari, bwana hivi kweli sijui umefanya hivi sijui na nini. Wewe nani? Mimi mwandishi wa habari nitajuaje? Eh? Kwa hivyo mkiona kama Alikiba na react hivi, naomba mnisamehe. Sitokubali, labda as long as kama ninakujua, labda ulinipa namba yako au tunafahamiana vizuri, naweza kureceive call yako na nikaleta ushirikiano. Kwa hiyo Tommy Flavour ni msanii wetu mpya ambaye tumemintroduce na kazi zingine zitafuata hivi karibuni. Ujuzi wake ni wa siku nyingi sana, sio leo tu. Namtambulisha kwenu kwa sababu najua kwa sababu gani nimemleta Kings. Kings, muziki wetu utadili vile vile kama mimi ninavyofanya muziki wangu, utadili na maadili ambayo yatawafurahisha Watanzania, yatawafurahisha Waafrika na dunia kwa ujumla, yatawafurahisha wazazi wetu. Mfano mimi nitasema kitu, mimi siwezi kutoa muziki kama mamangu hataupenda, kama mamangu hautomfurahisha, kama mamangu hataona aibu kusikiliza wala kufanya nini, mimi binafsi. Kwa hivyo na wasii na nyinyi wasanii wa Kings, jitahidini kufanya nyimbo, jitahidini kufanya nyimbo ambazo zitakwenda na maadili ya Kitanzania, kwa sababu ndiko tuliko na tunavyotakiwa tuelekee. Alafu vile vile tu encourage na vijana wengine ambao wanakuja, ili tusije tukaribu vizazi vyetu baadaye. Kwa maana hiyo basi, hayo mambo matatu ambayo makubwa ambayo nimezungumzia hapo jamani, kiukweli ni kwangu mimi binafsi Alikiba Unforgettable Tour ni muhimu sana, ni muhimu sana kiukweli. Ndio maana nimeona niwaite, nitoe tamko, na nawashukuru sana kwa kuja. Huyu anasema anapenda sana amani na ameniletea penseli. Sawa eh? Nataka nikufungue kidogo ndugu wangu. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Katika maisha kuna kupanda na kushuka, na zamani mlikuwa mafundisho kwamba tafuta X. Sio utafute X, tafuta njia ili upate X. Umeelewa? Nilisema vile kwa sababu before nadhani nitalijibu hili swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Before nilizani, kwanza kabisa nataka ujue hakuna ugomvi, ni amani kwa kwenda mbele. Umeelewa eh? Ni amani kwa kwenda mbele, lakini nataka ujue kwamba before nilishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza kuparticipate katika concert anayofanya kwa wakati huo, kwa sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata. Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe na yangu ya kuachieve. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa ulionipa. Hii penseli it means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukuibia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia pia kutafuta. That was the penseli. Lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli, it means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena Kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Nilikujibu, kwa hiyo bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa yeye ni mwanaume, japokuwa nilisema yeye ni mwanaume. Umeelewa? Mwanaume azungumzi tena. Nakuelewesha mdogo wangu, lakini vile vile kuna ugomvi mimi na wewe. Na nafurahi sana unamsupport Diamond, naomba umsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport kwa sababu ni msanii mzuri. Sawa? Wala hujakosea. Lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani. Wewe ichukua kanini, lakini lengo langu ilikuwa sio nikufanyaje kuchukua penseli. Sawa baba? Haina shida. Nitachukua. Nakushukuru sana. Karibu sana.